Mtaani kwetu, mtaani kizaza, mtaani kwetu kila
Hebu amka.
Vipi mbona saa hizi usiku kuna nini? Kuna nini? Mbona saa hizi
Leo siko sawa kabisa.
unaumwa au?
Siumi.
Ila
Yaani leo nimezidiwa. Leo nimezidiwa.
unamaanisha nini?
Nahitaji penzi lako.
Mi pia leo siko vizuri, mwili wangu nausikia umechoka choka sana.
Unamaanisha nini kusema kwamba uko vizuri?
Sikiliza Brown, saa hizi ni usiku, tena usiku mkubwa. Naomba tulale, kesho nitakupatia hicho unachokitaka, ila kwa leo siko vizuri.
Sasa mimi nimezidiwa. Hebu nielewe basi. Mbona unashindwa kumsaidia mwenzako haja zake? Mimi haja zangu nazipeleka wapi?
Mara ngapi nakusaidia? Mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Sio na
Uelewi nikikwambia sijisikii vizuri au? Mara ngapi nakusaidia? Mimi leo sijisikii vizuri, niko out of mood kiukweli.
hivi humu ndani. Sawa, okay. Humu ndani wewe umenioa au mimi ndo nimekuoa?
Tumeoana, umenioa na mimi nimekukubalia wewe unioe, kwa hiyo ina maana mimi na wewe tumeoana,
Sawa, mimi si ndo mwanaume?
na mimi si ndo mwanamke? Brown, naomba ulale. Hayo unayotaka kwa leo hayawezekani. Sijisikii vizuri, kila sehemu ya mwili wangu inaniuma, wewe mwenyewe unajua. Tulale.
Hivi mimi nimeoa au nimeolewa?
Brown, Brown, Brown. Ah, nakuita mara tatu utasema uko jandoni bwana. Sikiliza nikwambie, ninapokuwaga niko vizuri wala siwezi kukukatalia, lakini leo siko vizuri, sijisikii vizuri, ndio maana nakwambia naomba tena uzime taa yako tulale.
Unanichukuliaje mimi? Sasa kama unaona wewe kulala ni starehe, lala na kitanda lako.
Brown, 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 unaenda wapi saa hizi usiku?
Achana na mimi. Yaani ni swali gani la kuniuliza hilo? Eti unaenda wapi sasa hivi? Naenda kwa mwanamke wangu. Wewe si hutaki kunipa? Wewe mwanamke gani? Upo upo tu.
Hicho ndio ulichokisahau. Unaanza ugomvi makusudi kwa kisingizio, sijui unaenda kupewa kwa huyo mwanamke wako. Siku zote unavyoendaga, siku zote unavyoendaga unanambiaga, unanambia.
Nyamaza wewe. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Eti mume wako anataka humpi. Haya, acha zangu mimi nazipeleka wapi? Kuna maana gani ya kuoa na ya kukuoa wewe sasa? Ipi maana ya kuishi na wewe? Au ipi maana ya kukaa na wewe humu ndani? Mwanamke upo upo tu.
Na mimi ni mkeo, nina haki na wewe, na pia inatakiwa ujue kama mimi leo sijisikii vizuri au najisikiaje. Hiyo ni haki yako wewe kujua kama mimi sijisikii vizuri, naumwa, lakini wewe upo upo tu ueleweki. Mpenzi wangu, mpenzi wangu, hata mbuzi ana mpenzi wake.
Unasemaje wewe?
Unanitishia mimi mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi. Huyo paka mwenyewe ana mpenzi wake, panya wenyewe ana mpenzi wao.
Sikiliza. Sawa, wewe si unapenda kulala?
Endelea kulala na hiki kitanda chako kilalie, tena ikibidi kikumbatie.
Nenda. Nizimie taa na mlango ufunge.
Sifungi mlango.
Nenda.
Uzi wewe.
Lione. Wewe unanitishia mimi mpenzi wako, mimi ninahofia mpenzi wako. Afadhali ulivyoniacha kitanda nijimwae mwae.
Mchawi analia, analia uongo, kamua mwanawe analia. Ye mchawi analia we, analia uongo, kamua mwanawe.
Analia uongo, analia uongo, analia uongo, analia uongo.
Oh, mchawi analia we, we kamua mwanawe. Oh. Karibu dada, karibu sana, karibu na kusikiliza.
Asante mganga. Yaani nina shida kubwa imenikaa hapa.
Oh. Nimeiona shida yako tangia hapo unakuja. Tangia unapiga hatua ya kwanza kutoka nyumbani kwako nimeona shida yako. Una shida na mke mwenzako? Hapa ndo kwa mganga Jicho. Usiniulize nimejuaje. Tangia unakuja mizimu yangu natembea na wewe.
Yaani mganga, umo umo. Nataka yule mke mwenzangu asizae, yaani sio tu kuzaa, hata kile kichefuchefu bure asikipate. Yaani sitaki kabisa.
Una roho? Unataka kufanya jambo hilo, una roho? Una moyo kweli wa kigaidi?
No.
Mimi naweza kweli kupindua kizazi chake, lakini utaweza masharti ambayo nitakupa?
Hivi mganga, kwa unavyoniona mimi nashindwa na nini? Eh? Nashindwa na mimi. Ukiniambia niende makaburini nitaenda kulala. Ukiniambia nikagongwe na gari nina uwezo huo. Kama sifi naenda kabisa kugongo. We nipe masharti.
Oh. Una roho ya gigimane ila una moyo wa pididi eh? Je, unaweza kuniletea unyayo wake tupate kufanya kazi?
Sasa mimi na yule tuelewane. Hiyo nyayo mimi naipataje? Lakini haina shida mganga. Ana shoga yake yule ndo nitamtumia yule yule mimi kupata nyayo. Yaani hilo mganga kwangu limeisha. Halina shida.
Sahihi, sahihi. Napenda mama kama nyinyi wenye mioyo ya pididi. Napenda sana. Naomba unyooshe mkono wako wa kushoto. Nyosha juu. Nyosha juu mkono wako wa kushoto tena juu. Mizimu ya babu. Babu mzaa jicho. Naomba mumsaidie huyu kijana. Naomba mumsaidie huyu kijana. Usiogope, usiogope. Fumba mkono. Sasa unatakiwa hiyo dawa ukachanganye na unyayo wa huyo mke mwenzako. Alafu tena uchukue na maji kwenye ndoo kubwa, uchanganye pamoja. Unaenda katika njia panda. Unasema unaona hizi njia panda zilivyogawanyika, na mwaga ya maji. Kama ninavyomwaga ya maji, na yule ndo kizazi chake na kimwaga hapa. Haruhusiwi kupata mimba. Asipate mimba hata akiingiliwa na nani asipate mimba. Sahihi?
Sawa.
Hakikisha upindui sharti lolote nilokupa. Sawa?
Sawa mganga.
Kabla kwenda, kama una swali yako yoyote unaweza ukaweka. Maana unaona hali ilivyokuwa ngumu. Sawa? Mchawi analia we, analia uongo kamua mwanawe. Oh, mchawi analia we, analia uongo kamua mwanawe. Safi sana, safi sana, safi sana.
Naenda.
Sawa, karibu, karibu, karibu.
Kwa hiyo nishike vipi lakini?
Shika hivyo hivyo, shika hivyo hivyo. Mchawi analia we, analia uongo. Ah! Ah. Woo!
House music.
Jaba. We Jaba. Jaba. Hebu toka nje hapa kwanza. Unanichelewesha bwana wewe. Mama nini? Shuka, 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 shuka. Hivi wewe, yule mtoto wangu unamfanya nini? Mtoto wangu hana amani ya ndoa. Wewe umekuwa mwanamke humu ndani au umekuwa mwanamume humu ndani? Nakuuliza wewe, nijibu, mdomo unao.
Mama, lakini mimi kosa langu silijui.
Mimi nahitaji wajukuu kutoka kwako. Sio wewe kila siku mtoto wangu akija hapa hangaike kazini, hangaike kukufikiria wewe, anakuja hapa la ya mapenzi yake hana kwako wewe. Kwa nini? Una mwaka ngapi sasa hata mimba ya kutoka haijapatikana kwako? Sija kusikia ati mkwe kule anataka embe mbichi.
Mama, swala la kubeba mimba ni swala la Mungu, sio mimi ndio ambaye naamua.
Eti Mungu ndio anaopanga, sio mimi. Hii nyumba kubwa, mimi nahitaji wajukuu. Umri wangu unaenda, nataka niite wajukuu kutoka kwa mwanangu. Na wajukuu wao kupatikana kwako wewe, umzalie mwanangu aitwe baba. Puuzi wewe. Unakula tu ugali wa bure hapa, unakula unaenda unakunywa, unakula unaenda unakunywa. Unategemea nini? Nyumba itakushinda kama hujazaa humu ndani.
Basi mama, nimekuelewa.
Umeelewa eh? Naomba uzingatie, sio maana nimekuelewa. Alafu unaniletea upuuzi mwanangu, unanikondeshia kondeshia mwanangu tu, mpumbavu wewe.
House music.
Mungu, mbona muda huu? Wewe hujui kama mimi hapa nakaa na mwanaume?
Jaba. Sasa mimi kuhusu mume wako inanihusu nini?
Kamuzu, usiseme hivyo. Haya, ni nini kilichokuleta muda huu?
Yaani tena unaniuliza kwa mara nyingine. Saizi nimekuja hujui. Hebu kuwa serious basi wewe.
Kamuzu, naomba ongea pole pole. Mimi hapa mwenzio naishi na mwanaume na unalijua hilo. Nini kimekuleta?
Jaba, unapaswa kujua kitu kimoja tu. Siku zote mgema ulimbo anapoweza kumnasa ndege hanogei kwa mara moja tu, lazima atagema tena ili aweze kupata ndege wengine.
Kamuzu, mimi nilikuja kwako mara moja, nilikuwa nina shida. Sasa hivi tena unavyokuwa unahitaji tena, unahitaji tena kitu gani? Na huo ulimbo unaosema wewe ulimbo gani? Mimi nilikuja kwako unisaidie na ushanisaidia mara moja, inatosha, hamnaga dawa ya kurudia.
Ndio basi nielewe, tambua nachokifikiri na kukisema. Sikia, mimi hapa nimekuja ile yente yente shente shente chapu kwa nimalize niondoke. Mimi nahitaji mazingira.
Kamuzu, unamaanisha kwamba hapa umekuja ndio unataka mazingira?
Mimi nimejana chapu chapu tu mpatu.
Kamuzu, basi kuwa serious kweli. Sawa, mimi naomba nikuombe kitu. Kwa hapa sasa hivi haitawezekana. Naomba uende kesho mapema sana nakuja. Nakuomba Kamuzu.
Lakini tambua mimi nishakuja, nishajiandaa.
Kamuzu, naomba nielewe. Naomba uende, mimi mapema sana kesho nitakuja. Nakuomba mapema nakuja Kamuzu. Mbona uniamini?
Haina bana ndota. Mapema tu.
Mbona sasa nataka kujikuta najuta?
Be? Vipi, mbona uko hapa?
Unaweza ukaniambia ulikuwa unaongea na nani huko nje?
Jirani yule wa pale alikuja, alikuwa na matatizo, ndio maana nikawa namsikiliza.
Kwa jirani wa kiume, si ndio hivyo?
Mume wangu huyo amekuja hapo ana shida, ndio maana mimi nikaenda kumsikiliza, ndio maana nimekawia.
Ah, sawa. Twende kalale sasa.
Lakini usio unanifikiria tofauti.
Ah, twende. Sawa.
Ndio.
Niambie mama.
Kipenzi changu mimi, mwanamke roho yangu huyu, nyonga mkali aini.
Unanitania
Nikitizama pembeni mimi nakuona wewe tu.
mwongo?
Kweli bwana wewe.
Mwongo na mama kija yako.
Ah, umeanza. Sasa yanahusiana na nini kwetu hapa?
Basi basi.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi napenda sana nikikaa na wewe, sawa? Uniambie vitu vizuri vizuri. Alafu mimi napenda unipikie chakula kitamu. Sio kama chakula chako kile cha juzi kile kiliniboa.
Basi wewe mtu akikosea siku moja tu kwako linakuwa neno kubwa.
Mimi napenda chakula kitamu, nyama zile.
Unapenda kula shombo. Ndiyo.
Wewe ni mashavu sasa hivi kidogo ameshaanza kurudi.
Kwa kweli.
Alafu yule kule yule muuni muuni sana yule. Mimba yake yenyewe nataka sigara si nini nataka.
Usimseme mwanamke wako, sitaki.
Ah.
Nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana mume wangu. Na hilo wewe unalijua.
Nalijua tena vizuri sana. Hata mimi pia nakupenda sana mke wangu.
Okay. Na namuomba Mungu tufe pamoja.
Hapo kwenye kufa hapo. Unajua nakuaje? Wewe unatangulia chini, afu mimi nakuja kwa juu.
Hiyo ola.
Sikufa kuzikana?
Mume wangu hapo sio kweli. Hamnaga kuzikwa wote hivyo. Kila mtu anazikwa kaburi lake, wewe unazikwa hapa, mimi nazikwa hapa.
Ah, sasa sisi ni wapendanao.
Ni kweli, lakini hatuwezi kuzikwa hivyo. Mume wangu, hiyo sio kweli.
Mimi
Hiyo kwa sema mimi nizikwe nilale chini, wewe lengo lako tufe au lengo lako lingine?
Sisi kwa sababu ni wapendanao, sisi ni mwili mmoja, kitu kimoja, eh?
Ola hiyo. Hiyo ola.
Alafu mimi nitawaambia ndugu zangu, mimi nikifa mnizike na mke wangu.
Kaburi moja. Wewe. Tunavishwa sanda moja.
Kila kitu.
Wewe ona malengo yako.
Jaba, jamani wewe mwanamke, utanitoa roho mwenzio.
Niambie mpenzi.
Mwanamke ukienda kama unarudi. Ukisimama kama umekaa. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nini? Mimi bwana, mimi nataka nikuheshimishe. Sawa. Nikuheshimishe wewe na wewe uniheshimishe mimi.
Ndio.
Umeona? Mimi nataka nikupe ujauzito. Nikishakupa ujauzito tu, wewe utakuwa mwanamke ambaye unaheshimika, hakuna anayekudharau mtaa mzima huu. Alafu mimi sasa wataanza kusema jamani, Brown, hey, anaenda kupata mtoto mzuri na hivi mwanamke wake ni mnene huyo.
Yaani mume wangu, mimi namuomba Mungu kwa kweli tufikie hiyo hatua. Tena namuomba Mungu sana niweze kubeba mimba nikuheshimishe wewe na ndugu zako na marafiki zako.
Mwenyezi Mungu jamani,
Haki ya Mungu, yaani namuomba Mungu sana apokee dua zetu.
Mungu atajibu dua zetu.
Amina, hawaumani.
Nakupenda sana wewe mwanamke,
Nakupenda sana wewe mwanaume.
sio kama yule mwenzako yule mimba yake yenyewe inavuta sigara, pombe.
Sitaki umzungumzie mwanamke wako, sitaki.
Unajua yule na wewe kuna vitu vingi tofauti.
Lakini unampenda. Acha unafiki, sitaki bwana.
Mimi wote nawapendeni, lakini sasa wewe nakupenda sana kwa sababu wewe mimi na wewe tumetoka mbali. Wewe mwenyewe si unajua.
Mwanaume mwongo wewe.
Wewe mwenyewe unajua wapi tumetoka. Tumepanda milima na mabonde.
Mwongo bwana. Bwana, usimseme mwanamke wako sio vizuri.
Usijali.